Nasema kile ambacho mnakisikia, wa atakallam ma taarifun, na bila ya shaka sasa ninazungumza kile ambacho hakika mnakifahamu. Kabla ya safari yetu ya kuja hapa, tuliambizana mambo mawili. Jambo la kwanza lilikuwa ni kufanya matayarisho juu ya utekelezaji wa ibada ya hija, au kufanya maandalizi juu ya utekelezaji wa ibada ya hija. Maandalizi haya tuliyataja kwa sura mbili: maandalizi ya kiroho, lakini maandalizi ya kimwili. Ndio maana nikasema aqulu ma tasmaun, nisema mnachokisikia, lakini ninazungumza mnachokielewa. Tuliposema tunahitaji mahujaji wajiandae kiroho, tulikuwa na maana hii ambayo mmeiona baada ya kufika hapa. Na tuliposema mahujaji wajiandae kimwili, tulikuwa na maana hii ambayo mmeiona sasa hivi. Hakika ibada ya hija inahitaji sana haji ajiandae kiroho, lakini pia ajiandae kimwili. Ajiandae kiroho kuwa na subira, kuwa na uvumilivu, kuwa na imani, kutambua safari inayomleta, kulijua jukumu lake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kujiandaa vizuri kutekeleza ibada inayokusudiwa. Tukasema ukiondoka nyumbani, basi watake radhi waliokukosea na hata uliowakosea wewe. Waage watu, wasamehe watu, jiandae kwa toba na istighfari za namna mbalimbali, kwa sababu unakuja huko ukiwa mgeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukitegemewa kwa kuwa hapa 80% ya shughuli zako ziwe ni ugeni wako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, 20% iliyobaki yawe ni mambo yako binafsi. Lakini pia tukasema haji ajiandae kimwili. Kwa safari hii unahitaji sana uwe na afya njema, uwe mzima kimwili. Ibada ya hija 75% inategemea afya yako, 25% inategemea ujuzi wako. Nafikiri tumeshuhudia ni kwa kiwango gani afya inahitajika. Tulipokuwa tunasema tufanye maandalizi ya kimwili, msemo wa Kitanzania tulikuwa tunamaanisha, tulikuwa tukimaanisha kabisa, lakini nina hakika maana ya tulichokuwa kukisema mmeiona. Tumebakiwa na siku mbili au moja na nusu, tutaingia katika utekelezaji wa ibada ya hija. Kipindi hichi tupo katika tahalluli sughra, mapumziko mafupi madogo baada ya kuwa tumekamilisha ibada ya umra. Sina shaka kila mmoja wetu amekamilisha ibada ya umra.
Sijapata mashtaka wala swali kati yenu kwamba kuna mtu amefanya ibada na hakuikamilisha, na sina hakika kama kuna mtu kafanya siri. Miongoni mwa siri, inawezekana ulitakiwa kutufu mara 7, wewe ukatufu mara 5, alafu ukafanya siri. Kama umefanya hivyo kweli, bado hujakamilisha ibada. Inawezekana ulitakiwa kwenda sa'i Safa na Marwa mara 7, wewe ukafanya mara 5, alafu umefanya siri. Ulipoulizwa sema tayari nimeshakamilisha. Inawezekana ulitakiwa kunyoa au kupunguza nywele zako, hukufanya hivyo, ulifanya siri. Kwa wanaume, inawezekana ulitakiwa kuvaa shuka 2 ukafanya siri. Ulivaa shuka 2 lakini ulikuwa una kitu kingine ndani yake. Sio rahisi kukujua mtu wa kawaida, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anakujua. Sijapata mashtaka hayo. Ninaamini sote tumekamilisha ibada ya umra bila ya tatizo la namna yoyote ile. Sasa tunajiandaa kwa ajili ya ibada ya hija. Ibada ya hija inaanzwa kwa kuhirimia. Kuhirimia kwetu kutakuwa hapa nyumbani kwetu. Hapa ndiyo nyumbani kwetu. Tutahirimia tukiwa hapa. Kuhirimia ni kutia nia kwa ajili ya ibada ya hija. Nawaitu alhajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala. Labbaik Allahumma hajja, labbaika an fulani bin fulani, kwa yule ambaye anafanya hija kwa ajili ya mtu mwingine. Nia hiyo tutaifanya hapa. Miongoni mwa wajibati wa nia hii ni kuvaa ihramu kwa wanaume. Miongoni mwa wajibati, mambo ya wajibu katika nia ni kule kuvaa ihramu kwa mwanaume. Inawezekana usivae ihramu na ukahirimia hija, alhamdulillah, utakuwa nia umepia na hija yako itakubalika, lakini utakuwa umevunja wajibu wa kutovaa vazi maalum kwa ajili ya hija. Na tulisema chochote cha wajibu kinapokosekana katika ibada ya hija, mtendaji wa kosa hilo anatakiwa kufanya moja ya mambo matatu. Sijui kama tulipokuwa tunazungumza nilikuwa peke yangu. Jambo la kwanza, niongeze sauti amnisikie. Jambo la kwanza kuchinja. Jambo la pili, jambo la tatu, kila anayeacha kilicho cha wajibu anatakiwa kufanya moja ya mambo hayo matatu, ikiwemo ukishindwa kufanya wajibu wa kuvaa ihramu na wewe umehirimia kufanya ibada ya hija, utakuwa umevunja jambo la wajibu. Kipimo cha kuonyesha umevunja jambo la wajibu, umehirimia kufanya hija, hukuvaa ihramu, toka umetoka hapa mpaka tumefika Mina, tutakuhesabu umevunja wajibu. Lakini umehirimia, tumetoka hapa tunaingia kwenye mabasi, ndio unakumbuka hivyo ihramu sijavaa. Ihramu nivaa, kumbe kadogoo bado ninaye. Utaambiwa mtoe huyo kadogoo na hautapigwa faini ya kufanya jambo hilo. Alhamdulillah, siku hiyo tunayokwenda nayo inaitwa yaumu tarwiya. Yaumu tarwiya. Katika semina zetu tuliambiwa yaumu tarwiya kwa historia na kwa mujibu wa ibada ya hija, yaumu tarwiya Ndiyo siku ya kwanza ya utekelezaji wa ibada ya hija, ambayo ni mwezi ngapi? Na mwezi 8 ni siku ya kwanza ya utekelezaji wa ibada ya hija. Siku hiyo inaitwa Yaumu Tarwiya. Kwa historia, Yaumu Tarwiya, wakati wa siku ya mwanzo wa utekelezaji wa ibada ya hija, kwa mujibu wa mazingira yaliyokuwepo, Mahujaji walikuwa wakijitayarisha kwa ajili ya safari hiyo, na hasa rasilimali muhimu ya maji huku wanakokwenda, kwa sababu wana siku 5 za kutekeleza ibada ya hija kuanzia mwezi 8. Kwa hivyo walikuwa wakichota maji na kuandaa maji kwa namna mbalimbali yatakayoweza kuwasaidia wakiwa Mina, wakiwa Arafa, wakiwa Muzdalifa, wakiwa Jamarati, na siku 2 au 3 za kukaa Mina. Ikumbuke wakati ule hakuna tenki la maji, hakuna bomba la maji, wala hakuna usafiri wa kukuletea maji huko uliko. Kila mtu alitakiwa ajiandae mwenyewe kuhakikisha anayo mahitaji hayo yao tarwiya. Lakini unasema inawezekana pia maana yake ilikuwa yaumu tarwiya ni siku ambazo Saidina Ibrahim alayhi salatu wassalam, siku aliyoanza kusumbuliwa na ndoto ile iliyofanya sababu ya kuchinja ipatikane, kama inavyohadithiwa na Qur'an. Ibrahim alipomwambia ya bunayya inni ara fil manami anni athbahuka fanzuru madha tara. Inni ara, hii ara hii ukiinyambulisha inakupa tarwiya. Anasema inaweza kuwa na maana hiyo, ni katika siku ambazo Ibrahimu alianza kupata ndoto ya jambo hilo. Akiwa hapa Maka alianza kupata ndoto ya jambo hilo juu ya kumchinja mwanawe. Ikamjia mara ya kwanza, Watanzania wanasema akaipotezea. Ikamjia mara ya pili akaipotezea. Yeye alikuwa hayupo katika hija, kwa hivyo ilimjia tarwiya, ilimjia mwezi 8 akaipotezea. Ikamjia mwezi 9 akaipotezea. Ikamjia mwezi 10 akamwambia mwanaye, bwana, hili jambo mbona linajirudia sana. Neno la mwanaye ilikuwa nini? Ya abat if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu mina as-sabirin. Utekelezaji wa jambo hilo ukawa mwezi 10. Eneo la utekelezaji lilikuwa Jamarati. Wakatoka hapo wakiambizana, kazi hii tukiifanya mbele ya macho ya mama yako, sijui kama tutaelewana. Tutoke Mzengwe, watu wa pwani wanasema tutoke Mzengwe. Mzengwe ni kutoka faragha, sio kuzungusha maneno. Tumezoea sisi kutumia huyu ana mizengwe huyu, maana yake anakona kona mambo yake. Mzengwe ni kutoka faragha. Twende Mzengwe. Wakatoka Mzengwe kwenda wapi? Jamarati. Qila. Lakini pia wanasema yaumu tarwiya ni siku ambayo Adam na Hawa baada ya kuteremshwa kutoka mbinguni, yaumu tarwiya ni siku ambazo walianza kuonana. Tarwiya inakubali ishtikaki zake kwenda kwenye yote hayo. Hayo yaache. Yaumu tarwiya ni siku mahujaji wanajiandaa kwa ajili ya kuanza kutekeleza ibada ya hija. Nasi tutaanza matayarisho yetu ya kutekeleza ibada ya hija yaumu tarwiya.
Tutayaanza kwa kuhirimia kutoka hapa, na tutayaanza maandalizi hayo kwa kusafiri kutoka hapa kwenda katika viwanja vya Mina. Aqulu ma tasmaun, ninasema mnachokisikia. Mina mlikushaiona. Nazungumza Mina ile tuliyokwenda. Sasa hatuendi kuiangalia, sasa tunahamia Mina. Tunahamia Mina kwenye mahema, sio kwenye hoteli tena. Naeleweka vizuri eh? Maandalizi yetu ya mwanzo yanahitaji, tunayahitaji kwa sasa. Yale maandalizi yetu ya mwanzo tunayahitaji, na katika hizi siku mbili au moja na nusu zilizobakia, maandalizi yetu yanahitajika zaidi. Ipo shekhe wangu mmoja hapa aliniambia leo nafunga, nikamwambia leo usifunge. Leo nakwenda haram, nikamwambia leo usiende haram. Leo usifunge na usiende haram. Na nyie nawaambia hivyo hivyo ili tujiandae kwa yaumu tarwiya. Huu ugumu tuliouona hapa, kule tutakuwa nao kwa siku 5 mfululizo. Wala sio jambo la kutisha, wala sio jambo la kuogopesha, hapana. Lakini linahitaji sana uwe umejiandaa. Inahitaji sana uwe umejiandaa. Tunaanza kutekeleza ibada ya hija. Inategemewa sana afya yako kuwa njema. Kwa hivyo tumia muda huu wa siku moja na nusu au mbili, jipe mapumziko ya mwili wako, kwa sababu tunakwenda sasa kutekeleza ibada ya hija. Ibada ya hija ambayo itahitaji utembee sana, itahitaji upite juani sana, itakuhitaji ukae kwenye msongamano sana. Huko tunakokwenda ndiyo eneo pekee mahujaji wote wanakusanyika eneo moja. Hapa tupo mahujaji kweli wapo, lakini msikiti unavyouona mahujaji wameuzunguka, wengine wako kaskazini yake, wako mashariki yake, wako magharibi yake, wapo kusini yake, kote kuna mahujaji, lakini wako kwenye mahoteli yao, wana nafasi ya kugawana maeneo kama hivi. Tunakwenda kwenye eneo moja, mahujaji wote tutakuwa eneo moja. Kwa hivyo tutakuwa na msongamano mkubwa kidogo. Kama tulivyosema, tunahitaji maandalizi ya subira. Kwa hivyo tunahitaji kweli maandalizi ya kuwa na subira. Inawezekana msongamano wetu ukawa mkubwa, inawezekana kiwango cha joto kikaongezeka. Kwa hivyo lazima tujiandae vizuri kwa siku hiyo na wakati huo utakapofika. Siku mbili zilizopita tumekuwa tukienda na kurudi kwa ajili ya kufanya matayarisho kwa ajili ya kwenda katika viwanja vya Mina. Miongoni mwa hali halisi iliyopo kwamba kiwango cha mahema kilichotengwa ukubwa wake ulizoeleka huko nyuma, kila kipande fulani cha hema kinachukua watu 12. Upo uwezekano kipindi hichi kipande hicho kilichokuwa kinachukua watu 12 kikachukua watu 20. Katika vyumba tunavyolala humu ndani kuna chumba ina kiwango vitanda 5 mpaka 6. Hicho chumba chenye vitanda 6 ongeza vingine 6, itakuwa vingapi? Kama 6 mlikuwa mnaona mmebanana, vikiwa 12 mtakuwaje? Itakuwa mmebanana sana. Sasa huko tunakokwenda upo uwezekano wa jambo hilo, kwa sababu ni ibada ipo katika eneo maalum. Eneo hilo wanatakiwa watu wote wawe hapo. Kwa hivyo ni confined Ni kulitumia to the maximum, kwa kiwango kidogo inachowezekana. Kwa hivyo tujiandae katika jambo hilo, lakini hiyo ndio utekelezaji wa ibada ya hija. Tunashukuru kuna air condition. Tulikwenda Thaur, tulikwenda Nur. Nikisema Thaur, tulikwenda kilima alichokitumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kujificha kwa ajili ya maandalizi ya kufanya hijra. Tulikwenda katika kilima alichokipanda Mtume Muhammad kwa ajili ya kupokea wahai. Mlikiona kilima kile, wakati huo hakikuwa na feni wala air condition. Unafikiri hali ilikuwaje? Kwenye tawafu tuliokuwa tunazunguka hapo, masahaba walitawafu, walitufu katika eneo hilo hilo, hapakuwa na feni wala air condition, wala hawakuwa na maji baridi. Katika Safa na Marwa hapakuwa na feni wala air condition, wala hapakuwa na matengenezo uliyoyaona leo. Kwa historia, Safa na Marwa ilikuwa nje ya msikiti, walikuwa ni mchanga na mawe, na watu walifanya ibada hivyo hivyo kwenye mchanga na mawe nje ya msikiti bila feni wala air condition. Sisi tumefanya Safa na Marwa leo pakiwa na feni na air condition na tumeshika kiuno. La, ya ngapi? Ya tano, ya tano, sita. Unabishana na mwenzio vile kama zile safari anaongeza yeye vile. Naambie, wakati huo hakuna feni wala air condition, ni mchanga na mawe. Ibada ya hija inahitaji subira kubwa. Hiyo ndiyo amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa maswali yasiyotakiwa, miongoni mwa maswali yasiyotakiwa kwa haji. Sasa hii ndio nini sasa? Usiulize ndani ya nafsi. Hiyo maswali sio kumuuliza mwenzio. Usijiulize mwenyewe katika nafsi yako. Sasa hii ndio nini? Hiyo ndio ibada aliyoitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliwataka waja wake wote wafike katika eneo analotaka Mwenyezi Mungu, wathibitishe uja wao, wathibitishe utumwa wao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo katika mazingira hayo tutaondoka hapa kila mtu akiwa na vitu vichache. Mabegi yetu, vitu tulivyonunua, acheni hapa hapa nyumbani, acheni katika vyumba vyenu. Katika mambo ambayo hayana matatizo katika nchi hii ni usalama wa vitu vyako. Tatizo hili halijawahi kutokea. Msikitini pale watu wanapoteza viatu kila siku, lakini hawaibiwi. Vile viatu vinatupwa kwa maana ya uchafu. Hakuna mtu anaiba kiatu, isipokuwa wewe ukiacha hivyo watu wanafagia, unakwenda kutupa. Wewe ukirudi kiatu chako kimeibiwa. Haupo hawaibi viatu, ila vinatupwa kama uchafu. Katika maeneo ambayo uaminifu ni mkubwa sana ni eneo hili. Kwa hivyo katika vyumba vyetu tuhifadhi vitu vyetu tukiwa hapa. Tuondoke na vitu vichache sana: sabuni, mswaki, dawa ya mswaki, ihramu kwa wanaume utakuwa umevaa. Chukua kanzu moja au mbili, chukua msuli, chukua bukta, basi itakusaidia kubadilisha kama haja yako kupendeza. Kwa wale wanao, kwa sisi tunaopenda kupendeza, nisiseme kwa wale kaonekana, kwa sisi tunaopenda kupendeza, naeleweka vizuri eh? Lakini viwalo vingine tuache hapa.
Kwa namna nilivyosema, nafasi yetu itakuwa ndogo. Tukienda na mizigo mingi, mizigo hiyo itatusumbua namna ya kukaa nayo, hasa kina mama. Kina mama, mwanamama akiwa na mizigo michache na mabegi mawili, hiyo ndio mizigo michache, hajachukua chochote, lakini yanaweza kuwa mabegi matatu mpaka manne. Miongoni mwa yatakayofanyika pale siku ya Tarwiya, tutaondoka wakati wowote kutoka hapa. Siku ya Tarwiya tunatakiwa tukalale Minah. Kwa utaratibu wa namna ya kusafirisha mahujaji, tutaondoka hapa asubuhi kwa utaratibu mbalimbali wa usafiri, tutakwenda Minah, tutalala pale. Hata kama hukulala Minah, hija yako haitaharibika. Ila kwa ugeni wako usipolala Minah, umelala wapi? Umelala mchongo? Huku hakuna mchongo. Tunalala Minah kwa sababu ndio rahisi kuamkia kwenda wapi? Ndio rahisi kuamkia kwenda Arafa. Hema tutakalofikia Minah ndiyo nyumbani kwetu. Tukiondoka kwenda Arafa, mizigo mingine pia acha pale Minah, usende nayo Arafa, itakusumbua kubeba. Naeleweka vizuri eh? Kwa mfano, sabuni za kuoga, nguo za kubadilisha, acha pale Minah, huku hakuna kubadilisha tena. Hivyo utakaovaa hapa ndivyo utakavyokuwa Minah, ndivyo utakavyokuwa Arafa, ndivyo utakavyokuwa Muzdalifa mpaka utakaporudi Minah. Kwa hiyo pale utakapokuwa Minah, acha mizigo yako pale. Sasa usichukue mizigo mingi sana, sababu pale ni pana mahema. Hapa pana funguo, unaweza ukafunga, kule hamna funguo, ni hema kwa maana ya hema. Kwa hiyo usichukue vitu vya thamani ukaenda kuviacha kwenye hema, alafu ukaondoka ukaviacha pale. Hatujui nini kinachoweza kufanyika. Kwa hiyo kitu chako cha thamani kiache hapa, kifungie katika chumba.